Shoprite.
Niweze kusema kwamba kwa mkuu wa shule na wanafunzi muweze kuvitunza hivi vitanda ili viweze kudumu kwa muda mrefu. Kwa majina naitwa ndugu Festo Banga Bayo, ndiye katibu wa elimu, malezi na mazingira mkoa wa Manyara. Lakini pia mimi ni mwalimu. Kwa hivyo by professional mimi ni mwalimu kutoka shule ya sekondari ya Gidhim. Hivyo hapa nilipo ni mahali sahihi kwa sababu mmenileta kwenye eneo langu la kazi. Ndugu zangu, kipekee ni mshukuru katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi ndugu Gilbert Kalima kwa kutoa mchango wake wa vitanda vitano. Leo hii viko hapa kwa ajili ya watoto wetu. Mimi nasema aliko mahali aliko, Mungu ambariki na tumpigie makofi mengi mengi sana. Pia niwapongeze ninyi kwa kujishikashika na kuongeza vitanda vingine vitatu, jumla kufikia 8. Kwa hivyo mjipongeze wenyewe. Ni kazi njema na ni kazi nzuri na pia ni kazi ya baraka. Huko mbinguni walikosema kule wachungaji wanapotufundishaga kwamba mweke hazina kule mbinguni, ndio hizi kuwasaidia watoto wetu kusoma katika mazingira mazuri. Kwa kufanya hivyo umeshajiwekea, umetoa sehemu ya sadaka yako, na wewe mbinguni nafasi yako imeandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya kazi ya chama, lakini pia tunafanya kazi ya Mungu, watu waweze kufika mbinguni. Maana hapa duniani sio sehemu yetu na sio mji ambao tumepangiwa na Mungu. Makao yetu ni wapi? Ndugu zangu, naomba pia nikipongeze chama changu kwa kuanza na diwani wetu ambaye yuko hapa. Diwani hoye! Nimpongeze pia Mheshimiwa Isaya ambaye ndio amenifanya leo mimi nisimame mbele yenu na kushuhudia mambo mazuri ambayo kata ya Marangu inayafanya. Hakika mmetisha. Mheshimiwa Isaya, safi si safi? Ndio aliyeniagiza kwamba nikutume kijana wangu, yeye akiwa na majukumu mengine. Kwa hiyo nimemwakilisha hapa Mheshimiwa Isaya kukabidhi vitanda hivi vya ameniagiza ili mimi nije niwakabidhi vitanda vyenu hivi. Jambo la tatu, napenda kumpongeza rais wangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia hoye! Ndugu zangu, serikali yetu inafanya mambo makubwa sana kwenye sekta ya elimu na imefanya mapinduzi makubwa, na ndio maana hata mwalimu mkuu aliposoma hapa viwango vya ufaulu kwa miaka miwili vinaongezeka. Naweza kusema nimefika mwisho, lakini kabla ya mwisho, ndugu zangu, ukatili wa kijinsia umegawanyika katika maeneo kama matano hivi kwa haraka haraka. Kuna ukatili wa kimwili ambapo mtu mwanaume au mwanamke anaweza akanyanyaswa kwa kupigwa au kwa kufanyiwa ukeketaji. Ni jambo ambalo kwenye mkoa wetu ipo, na ndio maana mkoa wetu umekuwa na taswira mbaya. La pili ni ukatili wa kisaikolojia. Kwa mfano kumtukana mtu, nao ni ukatili wa kisaikolojia. Ukimtukana mtu umemtusi, umemfanyia nini? Ukatili wa kisaikolojia, wa kiakili, atajisikia vibaya. Jambo lingine, ukatili mwingine ni ukatili wa kingono, kama vile kubakwa, kumlazimisha mtu kufanya mapenzi. Jambo lingine ni ukatili wa kiuchumi, kutokumpeleka mtoto shule, nako ni sehemu ya nini? Ukatili. Ukikataa kumpeleka mwanafunzi shuleni, umemfanyia nini? Umemfanyia ukatili. Kutokuwa
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.